What is your position?
Nafasi yako ni ipi?
What is your position?
Nafasi yako ni ipi?
What is your position?
Nafasi yako ni ipi?
Most of Christians,
Wakristo wengi
they are crying
wanalia
and praying a different prayer.
na kuomba maombi ya aina mbalimbali,
They don't see the result
lakini hawaoni matokeo
because God, he don't know
kwa sababu Mungu afahamu
you are in which position.
uko kwenye nafasi gani.
Because if you stand in a position,
Kwa sababu ukisimama kwenye nafasi yako,
everyone will see you.
kila mtu atakuona.
If you stand in a position, everyone will see you.
Ukisimama kwenye nafasi yako, kila mtu atakuona.
It will take a cost.
Inahitaji gharama.
Even politicians,
Hata wanasiasa
they are fighting for what?
Wanapigania nini?
They are fighting for what? Position, right?
Nafasi, si ndio?
They are using all the price
Wanatumia gharama zote
just to have the position.
ili wapate tu kuwa na nafasi.
Which position are you?
Uko kwenye nafasi gani?
God, he cannot meet with you
Mungu hawezi kukutana na wewe
if you are out of your position.
kama umetoka kwenye nafasi yako.
Very hard. You must search yourself
Ni vigumu sana. Lazima ujichunguze wewe mwenyewe ujue uko kwenye nafasi ipi.
to know you're in which position. You must ask God help to locate you in your best position.
Lazima uombe msaada wa Mungu ili akuelekeze katika nafasi yako nzuri.
It's very easy God to meet with you.
Ndipo itakuwa rahisi sana Mungu kukutana na wewe.
God is God because he's in his own position.
Mungu ni Mungu kwa sababu yuko kwenye nafasi yake.
That's why when devil wanted to raise
Ndio maana shetani alipotaka kuinuka awe kama yeye, nini kilitokea?
to be like him, what happened? God, he punished him.
Mungu alimwadhibu.
What the meaning of it?
Nini maana yake?
If you know the position you are,
Ukiijua nafasi ambayo upo, ni nani atakayekugusa?
who can touch you? Nobody can take your position.
Hakuna wa kuichukua nafasi yako.
Nobody.
Hakuna.
If you search for the position, spiritual and physical, who can take your position?
Ukitafuta nafasi kiroho na kimwili, nani wa kuichukua nafasi yako?
Among the things that the devil cannot overcome
Kati ya vitu ambavyo shetani hawezi kushinda, ambavyo anapigania,
and is struggling for, is to overcome the person who is in position.
ni kumshinda mtu aliyeko kwenye nafasi.
Devil, he cannot fight
Shetani hawezi kupambana
with the people they don't know their position.
na watu ambao hawajui nafasi zao.
Never, it won't be.
Kamwe haiwezekani.
Just see like it is. Devil himself, he was searching for the best position.
Shetani mwenyewe alikuwa anatafuta nafasi nzuri.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He was not satisfied with his position.
Alikuwa hajatosheka na nafasi yake.
This is the thing that we are struggling as a Christian.
Hilo ndio jambo ambalo tunapata nalo shida sisi wa Kristo.
God, he pointed to be intercessor.
Mungu amekuteua, amekuchagua kuwa mwombaji.
Intercessor.
Kuwa mwombaji.
In the church.
Ndani ya kanisa.
Intercessor.
Kuwa mwombaji.
To pray for the church.
Kuliombea kanisa.
But you want to be a businessman.
Lakini wewe unataka kuwa mfanyabiashara.
And you want to God to manifest himself in you.
Na unataka Mungu ajidhihirishe kwako.
Which God?
Mungu yupi huyo?
Search yourself.
Jichunguze
and know what is your position.
Na uijue nafasi yako ni ipi.
God is God because he's in his own position.
Mungu ni Mungu kwa sababu yuko kwenye nafasi yake.
His position makes all of us to worship God, to bow before him.
Nafasi yake imetufanya sisi sote tumwabudu Mungu, Tusujudu mbele zake.
Which position are you?
Uko kwenye nafasi ipi?
You're a businessman.
Wewe ni mfanyabiashara, unataka kuwa mhubiri.
You want to be a preacher. You want to be a preacher.
Unataka uwe mhubiri.
So which is your position?
Kwa hiyo nafasi yako ni ipi sasa?
So what is your position?
Nafasi yako ni ipi?
You are a businessman.
Wewe ni mfanyabiashara,
You want to be a preacher.
unataka kuwa mhubiri.
So which position are you?
Kwa hiyo uko kwenye nafasi ipi sasa?
If you're in your position, patiently,
Kama uko kwenye nafasi kwa uvumilivu,
everyone will see you.
kila mmoja atakuona.
Everyone will see you.
Kila mtu atakuona.
The problem, we are rejecting to stand in our position.
Tatizo, tunakataa kusimama kwenye nafasi zetu.
And we want God
Na tunataka Mungu
to manifest himself in your life.
ajidhihirishe kwenye maisha yetu.
It cannot be.
Hilo haliwezekani.
Because where God is staying, God is in his own empire position.
Kwa sababu Mungu hukaa. Mungu yuko katika nafasi yake, katika himaya yake.
That's why he's ruling and controlling.
Ndio maana anatawala.
Which position you want God to visit you?
Unataka nafasi gani Mungu akutembelee?
Which position?
Ni nafasi gani?
The person who is standing in the position
Mtu ambaye amesimama kwenye nafasi,
is very easy God to visit him.
ni rahisi sana Mungu kumtembelea.
Even his prayer is effective prayer.
Hata maombi yake ni maombi yaliyo sahihi.
Why?
Kwa nini?
Because not praying out of the track.
Kwa sababu haombi nje ya kusudi.
The problem is, you want to be a preacher.
Tatizo ni kwamba unataka kuwa mhubiri, unahitaji kuwa mwimbaji, unahitaji kuwa mfanyabiashara, unahitaji kuwa mkulima.
You want to be a singer. You want to be a businessman. You want to be a farming man. Today you are praying about farming.
Leo naombea swala la kilimo, siku nyingine kitu kingine.
Today you are praying about so-so. You are praying. Which position are you?
Uko kwenye nafasi ipi?
You have seen God changing.
Je, umewahi kuona Mungu akibadilika?
Today is dark, tomorrow is light.
Leo ni mzuri, kesho ni mbaya.
God is light.
Mungu ni nuru na hubakia kuwa nuru mpaka leo ni nuru.
He remains light until today is light. Which position are you?
Ni nafasi gani ambayo upo?
Your prayer will be successful prayer.
Maombi yako yatakuwa ni maombi ya mafanikio.
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was one of the priests.
kulikuwa na kuhani mmoja,
His name was Zechariah.
jina lake alikuwa anaitwa Zakaria.
Him and his wife, they did not have a child.
Yeye na mke wake hawakuwa na mtoto.
Right? But the Bible is telling us
Lakini Biblia inatuambia
he was faithful to stand in what?
alikuwa mwaminifu
In his position.
Kusimama kwenye nafasi yake.
He was faithful years to years, time to time.
Alikuwa mwaminifu miaka kwa miaka, nyakati kwa nyakati, hakuwahi kwenda mahali popote, nyakati kwa nyakati.
He have never go anywhere. Time to time. And God, he meets him in the position.
Na Mungu akakutana naye katika nafasi.
He was working there.
Alikuwa akifanya kazi, na huyo ndiye Mungu.
That's God. God not meet with Zechariah
Mungu akukutana na Zakaria
when he was selling Salaula.
alipokuwa akiuza mitumba?
No, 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 no.
Hapana.
God is not meeting Zechariah in farming.
Mungu akutana na Zakaria katika kilimo.
He was there in the house.
Alikuwa katika nyumba, katika nyumba ya Mungu ambayo ndio ilikuwa ni kazi yake.
It's the house of God. That was his work. But most of us,
Lakini wengi wetu
we don't know the position that we are.
hatuijui nafasi ambayo tupo.
We are crying every day.
Tunalia kila siku.
You must search for your position.
Lazima uitafute nafasi yako.
Everyone will see you.
Kila mtu atakuona.
Don't love somebody's position.
Usipende nafasi ya mtu mwingine.
Be satisfied.
Tosheka.
If you love somebody's position,
Kama kuna nafasi ya mtu fulani unaipenda, wewe ndiye utakayeanguka.
you will fall down. Why?
Kwa nini?
Devil, he loves God's position.
Shetani aliitaka nafasi ya, aliipenda nafasi ya Mungu.
What happened?
Nini kilitokea?
Not fall down.
Alianguka.
He fall down.
Alianguka.
Because you don't know what makes that man to stand.
Kwa sababu haujui nini kinamfanya mtu huyo asimame.
Praise him. You don't know.
Haujui.
So you want to be like that person.
Kwa hiyo na wewe unataka kuwa kama mtu huyo.
But you don't know what makes that person to stand.
Lakini haujui nini kinamfanya mtu huyo aweze kusimama.
Search yourself and know yourself.
Chunguza ujue mwenyewe nafasi ambayo upo.
The position that you are. If you don't know, search to know your position.
Kama hujui, tafuta kuijua nafasi yako.
If you're in a position, who cannot see you?
Kama uko kwenye nafasi, ni nani ambaye hata kuona?
The Bible is telling us
Biblia inatuambia
there was a mother.
kulikuwa na mama.
He was a mother of fear God.
Alikuwa ni mama mwenye kumcha Mungu.
Her name was Anna.
Jina lake anaitwa Hana.
He not allow himself the situation to disconnect her from the relationship with God.
Hakuruhusu hali yake imuondoe katika mahusiano yake na Mungu.
He kept being faithful to build a relationship between him and God.
Aliendelea kuwa mwaminifu kujenga mahusiano kati yake yeye na Mungu.
And God, he gave a child.
Na Mungu akampatia mwana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
And his son was Samuel.
Na mtoto wake alikuwa ni Samueli.
When Samuel grew up, Hannah, because the relationship
Samueli alipokuwa, Hana kwa sababu ya mahusiano kati yake yeye na Mungu, alimrejesha yule mwana kwa Mungu.
between him and God, he gave back his son to God. Praise God, hallelujah. The Bible is telling us Samuel, he remained in the temple of God
Biblia inatuambia Samueli akabakia katika hekalu la Mungu miaka kwa miaka, kwa sababu mama yangu ameniweka hapa katika hekalu la Mungu, nitabakia hapa nikimtumikia Mungu hapa.
years to years, because my mother, he put me here in the temple of God. I will remain here, serving God here. And the God he met with Samuel there.
Na Mungu akakutana na Samueli katika nyumba ya Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because Samuel, he was in his position of serving God.
Alikuwa kwenye nafasi yake ya kumtumikia Mungu.
And God, he met with him.
Na Mungu akakutana naye.
Not out of the position, but inside his position.
Sio nje ya nafasi, bali ndani ya nafasi.
If you are in your position, who cannot see you?
Ukiwa kwenye nafasi yako, nani hata kuona?
Stop struggling.
Acha kupata shida.
Our prayer become effectively prayer
Maombi yetu yanakuwa maombi yaliyo sahihi tunapozijua nafasi zetu, na baada ya kujua tukasimama kwenye nafasi zetu,
when we know our position, and after knowing, we stand in your position. Everyone will see you.
kila mtu atakuona.
Today I'm here.
Leo niko hapa, wakati wote nasema mimi ni mtu niliyekuwa nauza mitumba.
Always I'm saying, I was a man who's selling salaula. And I was saying always, I was just a boy there.
Nilikuwa nasema wakati wote nilikuwa kijana tu.
After being born again, I was faithfully, very faithfully, serving God faithfully.
Baada ya kuzaliwa mara ya pili nikawa mwaminifu, mwaminifu sana, nikimtumikia Mungu kwa uaminifu sana, kwa imani.
Praise in faith. When God called me, He said, stop what you are doing.
Mungu aliponiita akaniambia acha unachofanya, nikasema ndiyo Bwana.
I said, yes, sir. I thought I wanted to do this and this, this and this.
Nilikuwa nataka kuendelea kufanya hivi na hivi na hivi.
God is said, choose one position.
Mungu akasema chagua nafasi moja tu.
I said to serve you.
Nikasema ni kukutumikia.
I quit everything. Where I am today.
Leo niko wapi?
Where I am today.
Niko wapi leo?
Which place you want God to locate you?
Ni eneo gani ambao nataka Mungu akuonekanie?
Which place?
Ni eneo gani?
The Bible is telling us God is God because he's in his own position.
Biblia inatuambia Mungu ni Mungu kwa sababu yuko kwenye nafasi yake.
He said, I am the God.
Anasema mimi ndimi Mungu.
Above me, nobody.
Juu yangu hakuna, zaidi yangu hakuna mwingine.
Praise God. The book of Isaiah there, 45.
Kitabu cha Isaya sura ya 45 na mstari wa 4.
Yes, verse 4 there. Verse 4, 5, up to 6 there. If you stand in a position, who cannot see you?
Ukisimama kwenye nafasi yako ni nani ambaye hatakuona?
Who cannot see you? If you're a singer, sing like never before.
Kama wewe ni mwimbaji, imba kuliko ilivyokuwa hapo awali.
Like never before. Okay, you can read it. You can read it.
Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 4 hadi wa 6. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu na Israeli mteule wangu, nimekuita kwa jina lako, nimekupa jina la sifa, ijapokuwa hukunijua. Mimi ni Bwana, wala hapana mwingine zaidi yangu mimi, hapana Mungu.
Do you get it? Yes, he said, I am the God.
Anasema mimi ndimi Mungu,
There is no another one
zaidi yangu hapana mwingine zaidi yangu.
more than me. There is no another one. Praise God. You are the best and the unique in the position you are.
Wewe ni bora na wa kipekee katika nafasi ambayo upo.
God is said, I am the God.
Mungu anasema mimi ndimi Mungu, zaidi yangu hapana mwingine.
Above me, no one. Why?
Kwa nini?
Because he know himself.
Kwa sababu anajijua yeye mwenyewe kwamba niko kwenye nafasi hii, hakuna aliye zaidi yangu, hakuna wakuwa kama mimi.
I'm in this position. No one is above me. Nobody can be like me. That's God.
Huyo ndiye Mungu.
Elijah was Elijah.
Eliya alikuwa Eliya,
Is known unto today because he stands in his position.
anafahamika mpaka leo kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake.
Everyone, generation to generation,
Kila mmoja vizazi kwa vizazi
they know their name. We know his name.
wanayajua majina, tunalijua jina lake.
Moses, he was Moses because of one thing.
Musa alikuwa ni Musa kwa sababu ya kitu kimoja, alisimama kwenye nafasi yake akawa Musa, mtumishi mkuu wa Mungu mpaka leo.
He stand in his position. He became Moses, great servant of God, until today. Why?
Kwa nini?
Because he stand in his position.
Kwa sababu alisimama kwenye nafasi yake.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
If you're in your position,
Kama uko kwenye nafasi yako, nani hatakuona?
who cannot see you? Who cannot see you?
Nani ambaye hatakuona?
Are you a businessman?
Je, wewe ni mfanyabiashara?
Stand your position.
Simama kwenye nafasi yako.
God will locate you.
Mungu atakuonekania.
God will see you.
Mungu atakuona.
God will want to pass you by.
Mungu hatakupita.
The problem, you want many positions.
Tatizo, unataka nafasi nyingi,
You want many positions.
unahitaji nafasi nyingi,
And you want God to see you.
na unataka Mungu akuonekanie.
Which God can see you?
Mungu gani huyo ambaye atakuonekania?
If you're a singer, remain there, be a singer.
Kama wewe ni mwimbaji, bakia hapo kuwa mwimbaji.
The world will know
Ulimwengu mzima utafahamu kwamba wewe ni mwimbaji.
that you are a singer. If you're a businessman, as I said, if you're a farming man, be a farming man.
Kama wewe ni mfanyabiashara, kama nilivyosema, kama ni mkulima, kuwa mkulima.
Your prayer will be effectively prayer.
Maombi yako yatakuwa ni maombi yaliyo sahihi na Mungu atakuonekania.
And God will see you through. But we have a lot.
Lakini tuna mambo mengi sana, tuna mengi sana, hata Mungu mwenyewe hafahamu
We have a lot. Even God, you don't know which prayer you need him to answer.
ni maombi gani kwa usahihi ambao unataka yeye ajibu.
Today you are praying for business.
Leo unaombea biashara, kesho unaombea hichi kingine, kesho unaombea tena kilimo, kesho kutwa unaombea kingine.
Tomorrow you are praying for this. Tomorrow you are praying for farming. Another day you are praying for this. God, you don't know.
Mungu hafahamu.
That's why God is God, is not a businessman.
Ndio maana Mungu ni Mungu, ni Mungu, amebakia kuwa Mungu, sio mkulima, yeye ni Mungu, lakini amewapatia watu vipawa vyote hivi.
He's God. He remains God. He's not a farming man. He is God. But he gives people all those talents. But him is not in Farming man.
Ila yeye sio mkulima, wala sio mfanyabiashara, wala sio hivi na hivi.
He's not a business. He's not a so so so. God is God.
Mungu ni Mungu.
He don't have another anything.
Hana kitu kingine chochote.
He's God.
Ni Mungu.
There's no one above him.
Hakuna aliye zaidi yake.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
If you want God to see you, search it to know your position.
Ukitaka Mungu akuonekanie, Tafuta kuijua nafasi yako.
Not only to know, to stand on it.
Si tu kujua, Bali usimame katika hiyo.
To stand on it.
Kusimama katika hiyo.
It's a secret of success.
Hiyo ndio siri ya mafanikio.
Easy. Your prayer is going to be effectively prayer.
Maombi yako yatakuwa ni maombi yaliyo sahihi.
God will visit you.
Mungu atakutembelea.
You will see him just coming.
Utamwona akija tu kila wakati.
The Bible is telling us when Adam, he lost his position, we don't see again the relationship
Biblia inatuambia Adamu, alipopoteza nafasi yake, hakuyaona tena yale mahusiano kati yake yeye na Mungu.
between him and God. We don't see him again. Why?
Hatuyaoni tena.
He lost his position.
Ni kwa sababu amepoteza nafasi yake.
Now we knew Adam the two way.
Sasa tunamfahamu Adamu katika namna mbili.
We knew Adam was in position that God gave.
Tunamjua Adamu wa nafasi ambayo Mungu alikuwa amempa.
Now we knew the Adam who lost the position.
Sasa tunamfahamu pia Adamu ambaye amepoteza nafasi yake.
And he called this generation
Na akasababisha vizazi
to live sin life.
Viishi katika maisha ya dhambi mpaka leo.
Until today, When you lost your position, you are costing many people
Ukipoteza nafasi yako, utawagharimisha watu wengi mno
to live the life out of God's track.
waishi maisha nje ya kusudi la Mungu.
Adam, he lost his position.
Adamu alipoteza nafasi yake.
Because of that, he costed generation.
Kwa sababu hiyo akavigharimu vizazi vingi.
So if you know your position, you stand on it, you will save many people.
Kwa hiyo ukiijua nafasi yako na ukasimama katika hiyo, utawaokoa watu wengi sana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.